Moja ambalo tumeliona limeenda kwa ukubwa zaidi ni msanii Diamond kupoteza zaidi ya takriban bilioni 4 kwa ajili ya ndege yake mpya.
Diamond Platnumz.
Ndege yake alitaka kununua ndege. Kwa hiyo wazee wa kazi wamempiga. Unajua ukiingia kichwa kichwa lazima upigwe.
Watu wamempiga kabisa.
Kuna watu hapo wamekaa tu macho ngaa kwa ajili ya matukio kama hayo. Kwa hiyo bwana, katika harakati zake za hapa na pale kulipia ndege, awe na ndege yake mwenyewe kwa ajili ya kazi zake, kusafiri, familia yake, kajikuta akaingia katika mikono ya wahalamia, maharamia, wakampiga B4.
Maharamia.
Dida sasa hivi kwa hali hii najua hili la utosi.
Laki tu na kutafuta mpaka ulipo. 100,000 tu na kutafuta mpaka ulipo.
Maana nimeshangaa, nimesema bilioni ndio kipindi kile sasa ndugu yangu anaikiwa madrip na nini, kumbe alikupo watu wanajua sio nini, ni kumbe pale ndio kopo.
Pale vitu naenda hospitali.
Anaamka, watu tunakimbilia hospitali kwenda kumwangalia. Pale ndio bilioni 4 sasa. Ndio kama taarifa ni kwamba yeye kapigwa
Zimepigwa. Sasa Juma hapo labda wewe okay, na Dida mtasaidiana kwa sababu nyinyi mnafahamu kwa uzuri.
Mimi nimesema kipindi kile tunaenda kumwangalia hospitali, ina maana
Ndio sasa ndo kipindi kile
hospitali.
kwamba nilikuwa hii.
manake mlikuwa mnajua, ndio hii Juma nakwambia.
Ndio hiyo.
Ndio hii Juma sasa anasema sasa.
Sasa hizi bilioni 4 kapigwaje pigwaje? Hebu tufafanulie.
Kupigwa kupo sawa sawa na mfano hai tumuona, nakumbuka kama vile
Yaani sio kama kupigwa, yani kwamba imepigwa hela yote. Yaani watu walikuwa wanamchezeshea.
imepigwa hela yote, wanamchezeshea.
Kwa hiyo ikabidi vile vitu,
Ile kwamba bwana kibariki kibariki.
Bari hiki kibali hiki unatuma tuma.
kwa hiyo vile vitu imebidi avistopishe. Sio kwamba pesa imerudishwa, kuna ambaye alopigwa. Kwa anatakiwa kwamba kuna kiasi ambacho ataongezea ili iweze kuja, lakini ingekuwa ishakuja muda mrefu.
Muda mrefu ingekuwa ishafika kipindi kile amesema kwamba analeta ndege. Ndio kipindi kile.
Kuna kitu mimi nataka, lakini hicho kitu Idris na Juma ndo watu wangu wa karibu. Labda mimi ndo niwaagize hivyo vitu, alafu wao waende kule wakapigwe.
Kwa hiyo sisi ndo tumechezesha sasa.
Sasa hiyo sijajua.
Umenielewa vizuri?
Kwa maana yake mtukati ndo zimechezesha.
Mtukati. Kwamba hapa jamani hiki sio unaagiza nusu nusu ile. Unaagiza ta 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 ta.
Sasa Diamond mwenyewe.
Twende tumsikilize Diamond mwenyewe. Amelizungumzia kwa upana kidogo.
Zaidi ya bilioni 4, lakini sasa watu ambao waliwatumia wanataka kuleta ujanja ujanja. Sasa kwenye serikali ya Tanzania hawezi kuleta ujanja ujanja, ukileta ujanja sisi tutakufanya ujanja. Kwa swala lipo ndio ametuchelewesha. Sisi tukiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile. Lakini yenyewe ilikuwa Challenger 601. Unaona bwana, so ametuchelewesha, lakini Mungu ana makusudi yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Nilikuwa nataka kusafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia tumie, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Naona nikisafiri nchi zingine labda nakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi, hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, nipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliyota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.